Mimi leo na mambo matatu tu, matatu tu. La kwanza ni pongezi. Tangu niwe askofu sijawahi kupokelewa na wanaume kwenye msafara. Wana matawi, wana leso, wanacheza, wananiambia karibu. Tangu niwe askofu sijawahi kusikia miluzi mingi kama leo. Kama alivyosema Askofu Sima, sio jambo dogo, sio jambo la kawaida. Umetupokea, umetupa chai, umetutunza. Wanaume mmetisha, mmevunja rekodi. Unajua huyu naibu katibu mkuu misioni na uinjilisti amesema tu kilichomleta ni mambo mawili hivi, sio mawili, ni matatu. La tatu amelisema kule ofisini kwa siri, amesema hivi: nimekubali kuja nikajifunza hili jambo ili tuliwe la KKKT. Tunazindua na kumzindua. Yaani anajiuliza hii kitu gani? Alafu najua akasemaje kule ofisini, ukimaliza ibada nipe ile katiba na miongozo ya wanaume wana mambo gani kwenye dayosisi. Kwa hiyo dayosisi ya kati itakuwa ya kwanza KKKT. Unajua hataki kusema vile vitu ambavyo tumepatia, amebaki tu na godo zigudo godo zigudo. Ni vitu tulivyokosea, tulivyopatia hataki kutusifu. Na ile naibu katibu mkuu ile godo zigudo bwana ni nzua mkende. Godo zigudo basi nzua mkende matumbo weze nzua mkende. Haleluya! Ona kijiramba tumekupa bwana. Yeah. Kwa kuna vitu amekubali ni vya kwanza kwake, lakini amekiri vizuri, alibarikiwa na askofu wa dayosisi yetu. Ni jambo jema kwa sababu hata askofu wetu Baba Mkumbo alibarikiwa na askofu wa Mbulu. Piga makofi. Kwa hapo imekaa vizuri. Basi hilo la kwanza limeisha. Niseme tu Baba Askofu Sima, asante kwa kuja. Wachungaji, asanteni kuja. Wainjilisti, maparishweka, wahasibu, asanteni kuja. Wenzi wa viongozi, kwaya, Wakristo wote, asanteni kuja. Mkuu wa majimbo, msaidizi wa askofu, katibu mkuu, mgeni rasmi, asante kuja. Nakukumbuka sana. Ulitulisha siku moja nyama pale Dodoma. Sara, unakumbuka? Alitutunza siku moja. Ni mtu mwema sana. Mmepatia. Na mimi nilikuwa, wanaume nao huwa tunaota ndoto eti. Sijui kwa nini leo nilikuwa naota mgeni rasmi ametoa milioni 10. Nikalala nikalala. Kwa nini naotaota hii ndoto?
Na ubaya wa ndoto sio kitu unachosema na apply na kwa nini hujawahi kuota au umepigwa au umekufa? Kuota si huombi. Sasa nikashangaa nikaota. Iguguno mgeni rasmi milioni kanga. Haya ni mawazo au nini? Nikalala tena. Iguguno mgeni rasmi ile rafiki yako milioni 10. Sasa ndoto ya mwanaume haivukwi. Kwa hiyo bwana, wewe tupe milioni 10 sisi tuendeshe idara. Basi hii salamu hii, wanaume, wanawake, hizi salamu maana yake tunategemeana. Taifa linahitaji jeshi kulindwa. Tusikia Urusi, Ukraine. Nguvu ya jeshi ni nguvu ya taifa. Yaani ukiona nchi inatamba na makomando, vifaru, mabomu ya kurusha, ndege za kwenda bila rubani, piga kwa kompyuta, jeshi ndio nguvu ya taifa. Kwa taifa linahitaji jeshi, linahitaji wanawake. Alafu ni Biblia, mstari huo, tazama naumba jambo jipya, mwanamke atamlinda mwanaume. Ala, jeshi. Ila kwa sababu tunategemeana, ndio maana Baba Askofu alivyosema, tukaona umuhimu sasa ili taifa likamilike. Taifa likiwa na jeshi, jeshi bila taifa linaitwa waasi. Twende taratibu, twende. Jeshi lolote liwe na vifaru, marubani, SMG, pingu, bila taifa linaitwa waasi. Ndio ukikuta sasa mwanamke yeye ni trekta, siki mwanaume anafanya mambo mazuri ila ni mwasi. Sasa jeshi nalo linahitaji taifa kufadhiliwa. Unaona sasa, liwezeshwe. Tena mara nyingi tu kitafuta Biblia, alilia pale mwishoni, lakini alilia pale kwa Lazaro. Mfalme Hezekia alilia. Kulia inaleta uponyaji. Hata Muna na Konago nalia, mchungaji Muna. Hata kama mmenibariki kuwa mchungaji, tamulilia Bwana wangu siachi. Safi sana. Sasa utalia wapi ndugu yangu? Maisha ni kumlilia Mungu. Kulia ni kumwita Mungu. Unaondoa stress. Sasa wanaume wanajifanya ngangari. Mwenyekiti umesoma vizuri. Wanakufa na tai shiko. Sasa tunataka tuanze kukaa peke yetu, tuambiane vipi? Unapiga mke au unapigwa na mke? Ulizane pekee. Kuna watu wanapigwa hapa asubuhi wanaimba bezi.
Sione hivi. Na mtu mmoja akaniambia wanaume wakorofi nje, ndani wamenyoroshwa. Sijui kama kweli wale, tutafuatilia. Tukae, tuzungumze, tusaidiane. Idara hii ni muhimu. Lakini mfano mwingine, kutubu na kusamehe. Wanaume ni wagumu kukutubu. Kumbe kutubu ni dawa. Umekosea kitu, mama anakueleza pale. Hapa pension yote imeenda wapi? Ukiona mtu amenyamaza si ameelewa. Sio unyamaze, tubu. Eti mwanaume akisema ukiona mtu ametulia ndio ameelewa. Sio kutulia, tubu. Na kutubu ina faida kisaikolojia, kisosiolojia, kindoa, kiroho. Na kusamehe hali kadhalika. Tukae tufundishane. Amani ipo. Mwangalie jirani yako, mwambie tupone. Kupenda ibada. Umeandika vizuri risala yako bwana. Kupenda ibada na mafundisho na semina. Tuje tufinyangwe, tutengenezwe. Kupenda ibada sio udhaifu. Kupenda ibada unajengwa. Hebu niwaulize swali. Kati ya wanawake na wanaume, walio wengi baa ni akina nani? Mbona wanaume hawajibu? Haya, ba mmekataa. Kwenye ba nimeona mko draw. Kati ya wanawake na wanaume walio wengi kwenye ujambazi ni nani? Yaani tunasema ule ujambazi hasa ule wa kuvunja nini? Madirisha. Wengi ni akina nani? Wanawake si wana ujambazi ule softi. Sema unakuta sasa nimeishiwa vocha nirushie, kumbe amewaandikia mko saba. Yaani ujambazi wao ni softi. Washenzi kweli. Piga mluzi. Mko saba. Meishiwa vocha mwaya. Msaidizi anatuma 5,000, askofu 5,000, katibu mkuu 5,000. Message inafanana, washenzi kweli. Sasa tukija hawa majambazi wa wazi, wengi ni akina nani? Mungu akubariki. Msaidizi, itabidi na sisi tugundue mbinu bwana. Kati ya wanawake na wanaume wanaocheza bao, pulu, kijiweni ni akina nani? Kati ya wanawake na wanaume wanaoangalia mpira zaidi ni nani? Ukienda kwenye maombi na maombezi na kuokoka, kati ya wanawake na wanaume wengi ni nani? Ukienda mkutano wa kiroho na ibada, wengi ni nani? Wanaohangaika sokoni, dagaa, kulisha watoto, kazini, kulima kila siku, mboga ndani, wanaume na nani? Piga makofi na vigelegele. Kwa nini nauliza hili swali? Wanaume, Ujumbe mmoja tu. Tungekuwa serious kama wanawake, familia zingepona. Tena hapa nisimame hapa. Mnisamehe, mimi huwa sina lugha nzuri. Mimi ni kama askofu asiyefaa sana. Hata nilishangaa walinichaguaje. Ndio wanaume wengi ni wajinga. Hajui mboga zinapatikana wapi. Mboga. Ukija unatengewa. Ukija unatengewa. Naangalia mpira mpaka saa 6. Unashinda stendi wala haisi huna. Tuwe serious. Kama unauza kuni, be serious. Kama una bustani, be serious. Mama ameachwa, maji mama, kufua mama, kuangalia watoto mama, daftari mama, ukirudi unafoka. Wanaume wangefanya kazi za kimwili na za kiroho kama wamama, sisi tungekuwa kama Ulaya. Poteza muda. Fedha ya daftari na kalamu ya watoto huna, lakini ya kunywa pombe kila siku nayo. Tuache utani. Angalia jirani yako, mwambie tuache utani. Tunza watoto, tunza mke, acha kumwagilia machicha tumboni, mwagilia Yesu. Piga makofi. Tuache utani. Sasa nimeishiwa vocha, nimeishiwa vocha, naenda nyumbani. Mtoto wa kike ni wa kwanza kufahamu kazi. Kuosha vyombo ni wa kwanza, kupika ni wa kwanza, kufua ni wa kwanza, kudeki ni wa kwanza. La kiume liko na remote pale. Mimi wanangu sijawalea vizuri wala sijafanikiwa, lakini nimewaambia hivi, uaskofu wangu sio wa kwenu kabisa. Mmoja mmoja kaniomba hela, nikamwambia fyeka mabua eka nzima. Akafyeka, karudi na mafua, nikampa laki. Sasa mimi nikifa utaishije? Mimi nikifa, hata vitu ulivyo navyo sio vya watoto wako. Tuwaandae. Sasa tutawaandaaje? Tuwe na malezi ya wanaume, malezi ya wanawake, yashuke sharikani, mitaani na kwenye nyumba zetu, watu walelewe. Idara hii haina majungu. Wanaume tusiogope kuhudhuria semina za wanaume. Hakuna masimango, ila ni kutengenezana kwa faida yako binafsi. Bwana asifiwe. Askofu hawezi kuanzisha kitu cha kutesa wanaume. Fundishane. Alafu wanawake wana akili sana. Wanawake bwana wanatuzidi akili. Kama we ni boya hakuonyeshi. Baba fulani karibu nawe ule. Lakini anajua kabisa mme sina. Sina. Hawa viumbe wana akili hawa. Hawa achana nao. Anajua sina. Sasa ili upate heshima ya kweli, mwangalie jirani yako, mwambie fanya kiume. Mambo ya kiroho na mambo ya maisha. Mahindi yawepo, vitunguu viwepo, Mafuta alizeti yawepo, fedha benki. Utaitwa baby hata kama umepinda kama bibi hapa. Baby, baby, hela. Hela. Msaidizi nisamee leo. Hela. Hela. Bwana asifiwe. Hela. Chakula. Bwana asifiwe. Jambo la tatu na la mwisho. Somo la leo tulilopewa na KKKT lingekutana na mhubiri asiyependa kazi, angesema usilime. Anasema mnahangaika nini? Mnajisumbua nini? Angekuwa mhubiri mvivu, angesema Ukristo ni kusali tu, usihangaike kitu chochote. Lakini hili somo hajasema usifanye kazi, amesema usitumikie mali. Hajasema usitafute mali. Mungu amesema nitabariki kazi za mikono yako, asiyefanya kazi na sile. Kutumikia mali kukoje? Tuko kwenye ibada hapa, wewe sasa hivi una text. Kwa hiyo mmeshusha zile kreti zote. Huko ndio kutumikia mali sasa. Mmeshusha zote kabisa. Tena mwingine anapokea simu hapa hapa kwenye kwaya. Sawa na nani? Ya, hii labda Tabita sasa. Na yale majora. Na yale majora. Umeshusha stendi toka Arusha. Asante. Nitakupigia baadaye, tumekaribishwa wimbo. Nimemtolea Tabita sababu hata kasirika. Kimtolea mfano Mkarenga hapa patachimbika. Tunaelewana kweli? Au askofu anakuja sasa, na yale mahindi mmepakia kule Rukwa. Fuso ngapi? Acha ngoja nihubiri kwanza. Kuna hubiri hapo msaidizi? Mimi simu yangu iko pale, ukiangalia sasa hivi msaidizi, nimeweka ndege. Ile ndege ile. Kwa ukinitafuta unipati. Kwa nini? Nifanye Bwana kwanza fuso ya mahindi ya Rukwa saa 9. Askofu, usifanye biashara, fanya biashara. Hela si za kwako, hujaiba. Mwenyekiti wa wanaume Matalu, nimekutana na Matalu siku moja Malendi. Nilishangaa. Anabuta mnadani. Alafu mbele nikaona madume ya ng'ombe 7 ya 999,000. Nikamwambia vipi mzee? Bucha, bucha, peleka bucha. Nikasema huyu kweli Mungu alimteua idara ya wanaume ni mwanaume kweli kweli. Tunaelewana? Panga mambo yako. Bwana, kwaya, uamsho, maombi, toba, shamba, duka, fedha. Nakwambia utafurahia nchi na mbingu. Hata ndege hawa ukienda mstari wa 26. Sijui kwa nini wewe na katibu mkuu wa dayosisi yetu watu wa kalenda hamkwenda mpaka 26. 26 ndo nzuri. Waangalieni ndege. Hawalimi, hawafanyi nini, lakini wanakula. Lakini tafakari, ndege hali bila kuruka. Ndege anateseka wewe. Anaruka hapa na ndubuti. Alafu ameacha watoto wawili wana masaa 8. Kumbuka ndege hana matiti. Matiti yake ni kutoka. Kwa hata ile ndege hawafanyi kazi, uitafakari vizuri. Ndio maana inaitwa kanisa la Kiluteri, linachambua Biblia sahihi. Anaenda Ndubuti, anatafuna chakula, anakimeza. Alafu anakuja kwenye kiota. Watoto wanawatemea. Na nyumba, usiambiwe ndege hana nyumba. Anatengeneza kiota kina vyumba kiasi.
Kwamba mvua ya mafuriko ikija haiwezi kupanda juu. Kuna vyumba na ngazi, sebule na special room, mvua haijai kwenye kiota. Na sio hivyo tu, anajua kuruka mtego. Angalia jirani yako, mwambie kazi sio dhambi, mali sio dhambi, dhambi ni kutumikia. Tafuta. Na mimi nawaambia kama askofu wenu, dunia inasimanga watu sana. Kataa njaa nyumbani kwako. Wanadamu ni wabaya sana. Atakwambia nimekusaidia, ukitoka tu sema mwaya, sina kuchukua unga. Nimechukua unga. Amesema watu wasingekula leo. Ukimwona anapendeza kwenye kwaya, kumbe hivyo. Alafu baadaye anakata simu anakupigia, umefika salama nyumbani, umeshawapikia. Ndio maana kina Daudi, Sulemani, Hezekia, Yesu mwana wa Mungu, carpenter, alikuwa carpenter. Hey. Unajua watu hawaelewi kwa nini Yesu alikuwa carpenter. Carpenter ina maana kimwili na kiroho. Nyinyi mnafahamu kuchonga vitu ilikuwa inamwandaa kuchonga roho, lakini pia ilikuwa ni kipato, na sio kipato tu, ilikuwa ni mazoezi. Watu wa randa wako fiti afya. Fanya kazi, utasimangwa na dunia. Mwangalie jirani yako, mwambie mwanaume, lisha watoto wako. Mwambie mwanaume, usiombe sadaka kwa watu. Sasa hili somo nasema tumtegemee Mungu, maana yake katika kazi zako itashirikisha Mungu, sio usifanye kazi. Baba, naenda shambani, nenda nami. Baba, nafuga, nenda nami. Baba, naenda ofisini, nenda nami. Nipe maono, nipe nguvu, nipe akili ya kupata kipato. Ndio kutotumikia mali. Sasa sema Israeli, utakapojenga nyumba nzuri, fedha yako ikiongezeka, na dhahabu na mifugo yako na maongeo na mavuno yako yatakapoongezeka, e Israeli, usije ukasema nguvu zangu na akili zangu zimenipatia utajiri. Maana yake nini? Umtukuze Mungu kwa vitu ulivyo navyo na umshirikishe kupata usivyo navyo. Tusimame tuombe. Yehova Mfalme, Mungu wetu, sisi hatuwezi hata kesho yetu, lakini ukiwa nasi tutaweza ya kimwili na kiroho, ya uongozi na familia na maisha. Njoo tuongoze, tufunulie, ufanye nasi, na tukifanikiwa yote, tusiwe kama tajiri mpumbavu, tuseme vimetoka kwa Bwana na kwa Bwana tunamtolea. Kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, amen. Tukae.